Rabbi zidni ilman, unaongeza elimu. Wayasiri li fi, hainaweza kuwa isiwe nyingi riziki yako, lakini ikawa nyepesi, unaipata kwa wepesi. Umeelewa? Juu ya wingi na uchache ni mipango ya Mungu. Warabbuka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Umeelewa? Lahu. Kwa hiyo wingi na uchache sio kitu, almuhimu wepesi wa kuipata hiyo riziki, wingi wake na uchache wake. Unaweza kuona riziki chache ni vizuri, balaa kidogo eh? Japokuwa Mtume yeye alipenda riziki chache, lakini hiyo chache yenyewe huipati. Hiyo hiyo chache unaipata kwa tabu, utukanwe, ubebeshwe mizigo, usembuliwe sembuliwe, ufanyeje, ndio unapata hiyo buku yako. Ukifika usiku, la haula wala quwwata, leo nimetukanwa kwa hii 1000 hii. Vizuri uwe na riziki chache, lakini uipate kwa wepesi. Umekaa tu kama hivi, buku yako imeanguka. Kwa hiyo ndio jambo zuri. Ndio hapa mashehe wetu wa kitwarika wanasema wayasiri li fi mahma kana akthar wala aqal, wayasiri li fi riziki, alafu mbele wabarik li fi ma razaq, hicho hicho ulichoniruzuku kiwe na baraka. Hoja sio riziki, hoja imebarikiwa riziki yako. Leo kuna watu wana mariziki makubwa sana, lakini ghairu mubarak, haikubarikiwa. Unaona hana hela nyingi, lakini yeye mwenyewe hata akivaa hapendezi, kula kwake makapi makapi, lakini haifanyii ya maana,